Nitaongea mambo makubwa matano ambayo yanaweza kukukwamisha wewe kijana kuwa kiuchumi, yaani ukashindwa kutoka kimaisha, tunasema lugha ya mtaani tunasema kutoka kimaisha. Kwa kuna mambo matano. Jambo la kwanza ambalo limekuwa likikwamisha vijana wengi sana ni ile hali ya hofu, hofu ya kuanza kitu. Ukijiona ndani yako unaogopa, ni mtu ambao unategemea mawazo kutoka kwa watu wengine, ni mtu ambaye unatamani mtu mwingine akuinitiate ndio wewe uanze, ujue kufanikiwa kwako kunakuwa ni kugumu sana. Lakini jambo lingine ambalo linakwamisha vijana wengi sana ni ujuaji. Vijana wengi tunajifanya kwamba tunajua vitu vingi sana. Yaani ujuaji wa kujua vitu vingi ambavyo hivyo vitu hauvitendei kazi. Ukijiona mtu ambaye ni mjuaji, kila kitu unakijua, alafu maisha yako yako vile vile, ujue uko kwenye hali mbaya sana ya kufanikiwa kiuchumi. Lakini jambo lingine ambalo linatuangusha vijana wengi sana ni swala kama ni wanaume, masuala ya mahusiano. Naweza nikasema mahusiano, wanawake na wanaume wote. Mahusiano ni moja ya kitu ambacho kinafelisha asilimia kubwa sana vijana wengi kushindwa kukua kiuchumi au kushindwa kufanya vitu vingine. Unakuta unakutana na binti anakwambia bana, tu hapa niongee na boyfriend wangu aniruhusu kufanya hili jambo. Au unakutana na mwana unamwambia vipi, anakwambia acha niongee na demu wangu kwanza nione ana namna gani ambavyo anaweza tukashauriana hili jambo. So hilo jambo linakuwa linakwamisha. Lakini kitu kingine ni ile hali ya kujiona hauwezi kufanya kitu fulani. Yaani kuna hali unajiona huwezi kufanya kitu fulani, na hii imekuwa ikikwamisha watu wengi sana. Sasa unakuta ukiwa hivyo unakuwa na visingizio vingi ambavyo vinakufanya uweze ushindwe kuendelea. Cha kwanza, ukiambiwa labda idea fulani ya biashara, huwa haumwamini yule mtu anayekuambia ile biashara. Unatamani uone kwanza yeye amefanikiwa nini. Sasa ile hali ya kusubiri uone anafanikiwa nini pia nayo inakukwamisha wewe kupata maendeleo. Lakini kitu kingine ni visingizio, like kama sina mtaji, sina idea ya biashara, sina uwezo wa kufanya biashara, sina watu wa kusapoti, sina watu. Yaani mtu unaongea sina watu, wakina nani watakao nunua bidhaa zangu, watu wenyewe ndugu ndo hawa hawa. So hivyo vitu vinakufelisha sana sana kwenye maisha yako. Yaani vinakufelisha. So kama wewe ni kijana ambaye unanisikia au umefanikiwa kukutana na hii video, basi kama hivyo una mambo hayo ambayo nimeyataja hapo yanakusumbua wewe. Matumizi ovyo ya pesa, pesa ndogo unayoipata unashindwa kuikuza iwe kubwa. Yaani unapata hela, umepata 50,000, unaenda kulala guest, kutumia 30,000, 20,000 unahonga, unanunua bando. So yote hayo yanakukwamisha kutokusonga mbele. Lakini nikwambie kitu, sasa hivi ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao unaweza ukafanya kitu chochote pasipokuwa na hela, pasipokuwa na ndugu, pasipokuwa na watu ambao wanakufahamu. Una uwezo wa kufanya kwa sababu mitandao ya kijamii ambayo inatusaidia kwa asilimia kubwa. So make sure kwamba unajifunza. Kama huna hivyo vitu, viache hivyo vitu. So mimi naitwa Dr. Joshua, ninawasaidia vijana, nawasaidia wajasiriamali na waajiriwa. So mimi nadili na vijana, aidha ni mwanachuo au uko mtaani, umeajiriwa au umejiajiri, namna ambavyo unaweza ukakuza biashara yako au kujenga biashara yako katika muda wako wa ziada, kuweza kuongeza mkondo mwingine wa kipato. Kama umeajiriwa utaongeza mkondo mwingine, kama umejiajiri utaongeza mkondo mwingine wa kipato. Kama ni mwanafunzi au ni mwanachuo unaweza ukaanzisha mkondo wa kipato ambao utakusaidia wewe kukuza uchumi wako. So karibu sana uweze kujifunza na mimi, endelea kufuatilia hizi video. Kama hujanifollow unaweza ukanifollow, afu mimi nitakufollow back. Lakini pia ukipita kwenye bio yangu pale kwenye bio utakuta kwenye bio kuna video, kuna link pale unaweza kubonyeza, nenda kajifunze pale, utaweza kujifunza zaidi na zaidi. Karibu sana, endelea kujifunza pamoja.